Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Africa TV? Karibu sana kwenye Darubini, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo mbalimbali ambayo yametokea ndani ya juma zima. Lakini pia unapata nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo kwa undani wake kupitia kipengele chetu cha Lenzi. Hivi sasa tuko katika kipengele cha kwanza na tunaanza kwa kuzihesabu zile tano bora, habari kubwa ambazo ndani ya juma zima zimeweza kugonga vichwa vingi vya habari. Hapa tutaziangazia, lakini pia na kuzichambua, pia na kukufahamisha mambo mbalimbali kwa undani wake, ni kwa namna gani yanatokea, chanzo na visababishi vyake. Karibu sana. Langu jina ni Ali Mfaume, lakini siko peke yangu, nipo na Ayub Mgema.
Nasikia raha ukinitaja. Asante. Mtazamaji, karibu katika Darubini. Kama ambavyo Mfaume amekuambia, ni kipindi ambacho tunaangaza kama jina lenyewe la Darubini, tunamulika yale ambayo yapo mbali, tunakuletea katika televisheni yako. Lengo ni wewe kuweza kuona yale ambayo yametokea kwa wiki, lakini tutakuletea masuala mbalimbali ya kijamii hususan ambao yatakuwa ni mkombozi katika yale ambayo yanatukabili katika ulimwengu huu. Insha Allah ndicho ambacho tunatarajia. Mfaume, huko vizuri, mambo yanaenda.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Unajua Ayubu, juma zima ni muda mrefu sana, kwa sababu leo hii mimi na wewe tumekutana hapa na tunataraji tena kukutana wiki ijayo, lakini ni kwa rehema zake, si kwa ujanja wetu wala si kwa mipango yetu.
So mchezo. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tunapanga kwamba wiki ijayo tena inshallah tukae hapa mimi na wewe tukifanya jambo hili, lakini ni kwa baraka zake Allah ndiyo atawezesha hilo. Linaweza likawezekana au lisiwezekane, kwa sababu jana juzi wako watu tayari wameondoka na pengine wameanza kusahaulika.
Allah tuhifadhi.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu yule ambaye ametujalia nafasi na uzima ya sisi kufanya tunachokifanya.
Mfaume, duniani kuna mambo na miongoni mwa mambo ya kusikitisha kuna taarifa mama amemkata mwanae sikio kwa ajili ya yai.
Ndio.
Hili yai.
Yai.
Ni mambo ambayo ukiyasikia ni kama simulizi, lakini ni mambo ya kweli. Bila shaka unayo hapo, tupitishe ili twende sawa na mtazamaji ambaye anatutazama.
Sasa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara imemhukumu Hamisi Abdallah mwenye miaka 42 mkazi wa Babati Manyara miaka 6 jela na faini ya milioni 1 baada ya kutiwa hatiani na kosa la kujeruhi kwa kumkata masikio mtoto wa jirani yake mwenye umri wa miaka 13 aliyeelezwa kwamba alimuibia yai moja la kuku.
Fikiria.
Umesikia Ayubu?
Yaani unamkata mtoto wa watu sikio
Yote mawili.
ni mawili, maanake umemtia ulemavu kwa yai la kuku.
Kakata yote mawili.
Yeah, yai ambalo pengine kwa 500 au 700, pengine vijijini unaokota tu, na ni mkoa wa Manyara.
Manyara ndio.
Haya mambo yanasikitisha, na ana jina zuri Hamisi Abdallah.
Bwana Hamisi Abdallah.
Na sisi katika Uislamu unajua hata kumpiga mtoto wako Mfaume kuna utaratibu wake.
Kuna utaratibu, kuna misingi.
Hata shuleni mwalimu haruhusiwi kumchapa mtoto wako bila ruksa yako. Sasa wewe unamkata mtoto wako masikio, ni mtihani, mtihani.
Ni mtihani mkubwa. Na unajua Uislamu licha kwamba umeruhusu kutoa adhabu Ayubu, kuna misingi ya kutoa adhabu. Si tumeelekezwa namna ya kutoa adhabu. Ni adhabu ambayo usidhuru mtu, haileti madhara.
Haileti madhara.
Lakini sasa huyu ndo nadhani changamoto za afya ya akili. Sasa hukumu hiyo Ayubu imesomwa mbele ya hakimu mkazi wa mkoa wa Manyara Martin Masao, ambapo mshtakiwa huyo ameelezwa kutenda kosa hilo tarehe 23 mwezi wa 8 2025. Hukumu imetoka hivi jana. Hukumu imetolewa siku ya jana kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara, ambapo mshtakiwa huyo Hamisi Abdallah alimkata masikio yote mawili kwa kutumia kiwembe, kumchanja kifuani pamoja na kumbamiza kichwa ukutani.
Du.
Mbele ya mahakama ya hakimu Martin Masao alimuuliza mshtakiwa huyo, una chochote cha kuiambia mahakama? Mshtakiwa huyo alijibu mahakama ya kwamba sina chochote cha kuiambia mahakama.
Kuna miaka michache hii.
Kwa
Kwa namna ambavyo alivyojibu hivi kwamba sina chochote. Maanake wengine wanauaga wanajitetea kwamba ni ibilisi ama shetani.
kapigwa miaka 6 jela
Na faini ya shilingi
na faini ya shilingi milioni 1.
milioni 1. Lakini sidhani nchi yetu ya Tanzania bila shaka wana mahakimu wazuri ambao wanaweza kuhukumu kutokana na vifungu vya sheria. Inawezekana sheria huyu kwa hiki alichokifanya ndio inamtaka hivyo, lakini kiukweli ni kosa ambalo halielezeki. Unamkata mtoto tena na kiwembe. Unajua mimi nilijua mkasi.
Kakata na kiwembe.
Kiwembe, unajua imagine kata mpaka ndo billahi min dhalik.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu atuepushe.
Kabisa, Mwenyezi Mungu atuepushe. Nadhani ni changamoto ambazo ama kwa hakika kama jamii tunatakiwa kuchukua hatua na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaziondosha katika jamii. Of course alichokipata anastahili.
Kuna kavuna alichokipanda, Waswahili wanasema.
Hiyo ilikuwa ni habari yetu ya kwanza kutoka katika mkoa wa Manyara, ambapo bwana huyo Bwana Hamisi Abdallah, tena baba mtu mzima miaka 42.
Mtu mzima.
Imagine.
Na tukitoka hapo, unafahamu mabarabarani tunakwenda, mimi kuna mtu namwambiaga, unajua unaweza ukaaga nyumbani kwako unaenda kazini, lakini usirudi.
Usirudi sahihi.
Si kama hapa sisi tupo kazini, lakini pengine kuna kadari ambayo Mwenyezi Mungu ametokea, Allah tunusuru.
Allah amekuandikia.
Unaweza usirejee.
Usirejee nyumbani.
Kwa hiyo tukirudi nyumbani si kwa ujanja wetu. Na huwaga namwambia mke wangu, kwanza swala la kuniona tushukuru Mungu, usilete umepata nilichokuagiza.
Sana sana sana.
Yaani ile swala la mimi kufika nyumbani nimerudi salama, nikimbilie nipige mabusu kwenye mashavu yangu, kwa sababu barabarani kuna mambo mengi sana, hususan nyinyi mnaotumia vyombo vya moto.
Nimerudi salama tu. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Sisi wengine vyombo vyetu vya moto ni miguu. Sasa nyinyi
Lakini unapanda Ayubu, unafikaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
natembea kwa miguu. Natembea kwa miguu.
Unatoka unakotoka mpaka hapa kwa miguu?
Sasa kuna habari ya ajali Mfaume.
Ndio.
Watu wawili wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha basi la abiria la kampuni ya Maliesa Luxury na gari la mzigo iliyotokea katika kijiji cha Rumasa, kata ya Butengorumasa, sawa, tarafa ya Buseresere, wilaya ya Chato, mkoani Geita. Kamanda wa mkoa polisi mkoa wa Geita, Safia Jongo, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo kwa njia ya simu na kusema jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi zaidi kubaini chanzo chake. Kwa mujibu wa maelezo ya awali, basi hilo la Meliesa lilikuwa likitokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea Geita, wakati gari la mizigo lililokuwa limebeba vifaa vya ujenzi lilikuwa likitokea mkoani Mwanza kwenda wilaya Kibondo mkoa wa Kigoma. Ajali hiyo imetokea majira saa 7 usiku na chanzo chake bado hakijajulikana mara moja.
Ayubu, nilipata nafasi mimi siku moja ya bahati mbaya sana actually. Okay. Umesikia hii taarifa? Kuna taarifa ilitokea wiki mbili zilizopita ya familia nzima kupata ajali. Walikuwa kwenye gari moja, kama ulisikia, walikuwa wanatoka kwenye msiba.
Yes, walikuwa wanatoka kwenye msiba
Yaani baba amefiwa na mama yake mzazi, kwa hiyo alibeba familia yake, mkewe pamoja na watoto wake mpaka dada wa kazi.
na watoto.
Wote walikuwa kwenye gari moja. Wametoka kumstiri mama yake mzazi katika mkoa wa Tanga. Wakiwa njiani wanarejea wakakutana na ajali ambayo ilimuondoa baba pamoja na watoto wanne ambao walikuwa mle ndani. Sijui hali ya mdada wa kazi kwa sababu alikuwa ICU wakati habari inatoka, ila mtu ambaye alipona ni mama peke yake.
Ni mtoto, ni mama.
Kwa mama akapoteza mume na watoto wanne.
Imagine, kapoteza mume na watoto. Pigo hilo.
Ni pigo kubwa sana.
Na watu wanasema Mfaume, kwa mfano huo uliotoa, hata mimi nishai kusikia mkisafiri kwenda mkoani kama ndugu msipande gari moja.
Gari moja.
Manake ili msiba ukitokea kama hivyo, kwa sababu ndo kadari, tusilie kwa wote, basi walau kuwe na mtu wa kumstiri mwenzie.
Tusilie kwa wote.
Manake kama hivi ni pigo kuondoka kwa familia nzima.
Pigo kubwa sana familia, baba, alafu hawa ambao waliondoka nao katika familia unaambiwa ndio vijana ambao huwezi ukasema kuna afadhali, lakini labda kama angeondoka baba peke yake, hawa vijana ndo wangebaki kumfariji mama, lakini baba akaondoka nao
Wenyewe wanasema hakuna jambo gumu kwa mzazi kama mzazi kumzika mtoto.
mtoto.
Yaani tuna yale matarajio kwamba atakuja kunizika huyu, yani mtoto anaamini kwamba atakuja kumzika mzazi wake, lakini mzazi kumzika mwanae inaumiza.
Kumzika mtoto ni moja kati ya maumivu makubwa. Umeongea kitu cha msingi sana Ayubu kuhusiana na tunapotoka, basi tumuombe Mwenyezi Mungu. Umemtaja mkeo, mimi namshukuru pia Mama Irfan, huwa ananiombea dua anapotoka, yani kwamba niende salama na nirejee salama, kwa sababu barabarani mambo ni mengi sana. Sasa Ayub, yako mambo ambayo yanasikitisha sana na ukisikia unasononeka, nafsi inasononeka na unapata simanzi, kwa sababu wako watu wengi ambao tunawafahamu wanatafuta watoto, wamekaa miaka mingi hawajafanikiwa kupata watoto, lakini wapo watu ambao wanatupa watoto.
Na hadi leo pamoja na elimu zote hizi zinazotolewa.
Sasa kufuatia tukio la mwili wa mtoto mchanga kukutwa umetupwa, ilikuwa ni Oktoba 6 katika daraja kwa Makini, mtaa wa Njoro ya Dobi, kata ya Njoro, manispaa ya Moshi, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limesema linaendelea na uchunguzi wa mama aliyefanya tukio hilo la kikatili Na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro SACP Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mwili wa kichanga huyo mwenye jinsia ya kiume ulichukuliwa na jeshi kwa ajili ya uchunguzi na baadaye kuzikwa.
Mimi kuna muda naambiaga watu katika kiumbe kikatili ni mwanamke. Hii kauli watu wengi waga waipendi.
Sana. Mwanamke akiamua kufanya kitu, Ayubu, shetani mwenyewe anakaa pembeni.
Imagine unambeba mtoto miezi 9, unazaa kwa uchungu, unamchukua mtoto unaenda kumtupa. Yaani nasemaga hata uwe na changamoto ya namna gani. Yaani huu ni unyama ambao hata mbuzi hawezi kufanya.
Kufanya. Yeah.
Yaani ni zaidi ya hilo neno lenyewe unyama. Unaenda kitoto kichanga. Huyu akikamatwa akihojiwa utasikia ugumu wa maisha, baba yake kanitelekeza.
Sio sababu za msingi ambazo zina
Wangapi wamelelewa na mama peke yake wamekuwa.
wengi.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi waga sifurahii kusikia haya na hakuna mtu ambaye anafurahia, lakini wakina mama ambao wanatazama mimi nawaambiaga ni wakatili sana. Yaani kitendo cha kuua tena mtoto ambao umembeba mwenyewe tumboni. Aise. Wewe una roho ngumu sana.
Kuna wakati mwingine unashindwa hata kujaji, unashindwa kusema nini, lakini ni zaidi ya unyama.
Ni tatizo la afya ya akili huenda. Nadhani siku moja tutamleta msaikolojia tuzungumzie haya mambo.
Tuzungumze kuhusiana na changamoto ya afya ya akili.
Tutamleta kwa sababu haiwezekani umemzaa mtoto
Umelea ujauzito miezi 9, umejifungua, alafu unamchukua mtoto unaenda kumtupa.
umeizaa ujauzito miezi 9 kwa uchungu, not kujifungua tu, kwa uchungu, maana kujifungua maumivu yake wanakwambia hayapo.
Kwa uchungu tena. Ni hatari.
Sasa umejifungua kwa uchungu unakwenda kumtupa. Afu kitu ambacho hujui, ndio maana nasema inawezekana afya ya akili. Utapatikana tu, watu walikuwa wanaliona, ujue mimba haijifichi, mimba iko wazi. Watu waliona wakati umebeba ujauzito, mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko wapi?
Kwa hiyo utakamatwa tu. Mfano ushawahi kusikia wanasema kwamba kadari huwaga haiepukiki. Ushawahi kusikia?
Kadari haikwepeki. Inaweza ikachelewa lakini itafika.
Haikwepeki, yani itakufika tu. Ipo story ambayo inasikitisha lakini inakupa tafakari.
Ina funzo ndani yake. Unajua, umeona habari zote hizi ambazo tumesoma zinaweza zikawa zinastajabisha. Mtu kakata sikio, ajali imetokea, mama akatupa mtoto. Kwa nini habari hizi tunazileta watu wapate kufahamu, lakini moja pia kuikumbusha jamii yetu iweze kujifunza. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri kwa jamii, jamii haipaswi kufanya, lakini pia kutukumbusha kama hilo ambalo nataka kutuambia kuhusiana na kadari, utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wakati tunafungua kipindi nilisema mimi na wewe tuna mipango ya kukutana wiki ijayo. Sawa, tumesema kwamba kipindi kijacho tutafanya, wiki ijayo tutazungumzia hiki. Lakini nani anayejua kwamba tutafika mimi na wewe wiki ijayo kabisa?
Allah pekee. Ni Allah pekee. Lakini wenyewe nasema kadari muda mwingine dua ndo inaweza kupunguza kadari. Kama umeandikiwa kama kali sana, usikupeleke kwenye akida mdogo wangu, utapata tabu. Wagonjwa 6 ambao ni wanawake wawili na wanaume 4 waliokuwa mahututi wamefariki dunia katika ajali ya moto iliyotokea katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU, cha hospitali iliyoko katika mji wa Jaipur magharibi mwa India. Yani hawa walikuwa kwenye chumba kile cha kutazama wagonjwa maalum, sawa, ambao wanatazamiwa
Yaani tunapambana kuokoa maisha yao.
lakini baada ya kupambana madaktari, moto unatokea, wanafariki humo humo.
Wanafariki humo humo ICU.
Moto huo unashukiwa kusababishwa na shoti ya umeme ulioanza Jumapili usiku katika eneo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu ICU la hospitali ya Sawai Mansingh. Serikali ya jimbo la Rajasthan ambalo mji mkuu wake ni Jaipur imetangaza uchunguzi kuhusu tukio hilo. Lazima tuchunguze. Yani haiwezi kuwa kawaida. Yani uchunguzi lazima ufanywe hapo. Inawezekana ni kama ni kuna mpango wa watu ambao umewekwa kwa maslahi
Labda walikuwa wanataka kuwamaliza, tumewashindwa huku, wameenda hospitali, tumeamua tuwafuate huko huko waliko.
ya binadamu.
Pengine pia ni kadari ya Allah kama alivyotangulia kusema kwamba wakati wao ulikuwa umefika, wakaichelewesha huko ilikowakuta, basi imeenda kuwakutia ICU.
Usishangae kusikia hayo, lakini sisi lazima tuichunguze.
Ili kuweza kupata majibu.
Yani lazima tupate uhakika.
Sasa Bwana Ayubu, wataalamu wa mambo wanasema ukistajabu ya Musa utaona ya
Firauni.
ama. Kwa hakika dunia hivi sasa imekuwa na mambo mengi sana ambayo ni ya kustaajabisha. Ukisikia habari ambazo zimetokea unaweza ukashika kichwa, ukapiga magoti, ukaanza kulia. Ayubu, kaka na dada wa kuzaliwa tumbo moja wameingia katika mahusiano ambayo yalipelekea mpaka wao kupata mtoto.
Acha bwana mfalme bwana.
Wallahi nakwambia, kaka na dada wameingia kwenye mahusiano ambayo imepelekea wao kupata mtoto.
Acha bwana.
Simiyu hiyo,
Baba mmoja
mama mmoja.
Kaka na dada.
Sasa yani huyu dada hajaona wanaume wala huyu kaka hajaona wanawake, yani mpaka ambao mmetoka kwenye mifupa ama damu ya baba mmoja.
Kaka hajaona mabinti. Ayubu, kwani wewe ni mara ya kwanza kusikia kaka na dada wamezaa?
Kiukweli tunasikia, lakini bado unakuwa unaona kama ni simulizi.
Kitu cha ajabu sana. Sasa of course zamani ilizoeleka ya binamu, kaka na dada kwa maana ya binamu, hizo kidogo ni kawaida.
Binamu rukhsa Sheikh. Binamu rukhsa Sheikh. Binamu rukhsa hata sheria.
Lakini hivi sasa imeenda mbali zaidi.
Lakini huyo haramu, haramu. Unajua haramu hata kumuona maungo yake ni haramu. Sikwambii kuzaa ama kushiriki tendo la ndoa.
Sasa tunaishukuru sana serikali yetu na tuipongeze kwa kukemea.
Kwa hiyo hiyo tunahitaji, ngoja kwanza kabla hujashukuru serikali. Hiyo unahitaji ni ule mwasho ama tunaita ni tamaa ama tunaita ni nini?
Ah bwana, ni tamaa, lakini pia Ayubu siku hizi bana sijui au kiini macho.
Kwa maana nataka kusema ni mambo ya kishirikina.
Sihiri.
Unawezekana kwa sababu haiwezekani.
Sio kitu rahisi kufanyika,
Wewe wanawake wote hujawaona mpaka dada yako. Wanaume wote hujawaona. Haya ndio umeshindwa, tuseme wewe ndio umeshindwa kuzicontrol.
ndio umeshindwa kujizuia.
Ndio kwa dada.
Na tena sasa hawa walikwenda mbali kwa sababu hawa walikaa kwenye mahusiano na wakasema wenyewe ni mke na mume. Baba akaingilia kati na kwenda kuwashtaki. Utetezi ambao waliutoa mahakamani ya kwamba huyu mzee anatuonea wivu. Kwa hiyo nimesema kwamba tuishukuru sana serikali yetu kupitia mahakama ya wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu ambayo imemhukumu kifungo cha miaka 20 Bwana Musa Shija na kifungo cha miaka 30 Biholo Shija kwa kosa la kujamiiana hadi kupata mtoto, angali wao ni ndugu wa damu waliotokana na baba mmoja na mama mmoja.
Hatari sana.
Tushukuru sana serikali ya Maswa kutoka mkoa wa Simiyu kwa hiki walichokifanya, kwa sababu ni kukemea haya ambayo yanafanyika, watu wasione kwamba ni kawaida mtu anaweza akazana na dada yake. Na hizo ndio zilikuwa tano bora kwa siku hii ya leo, ambapo zimetufungulia kipindi chetu kizuri kabisa cha Darubini. Na nikusia kwamba ndio kwanza tumeanza, hatujamaliza. Yako mambo mengi mazuri ambayo tutakwenda kuyazungumza. Ukiliona kochi hili liko tupu, lakini halina maana ya kuendelea kubaki tupu. Liko jambo ambalo tutakwenda kulizungumza na kochi hili litapata mkazi.
Na tuasisitize kwa wale ambao ndo kwanza wanafungua Africa TV, ni Darubini, kipindi ambacho tunaangaza mengi mazuri ambayo yanakuletea wewe mwangaza. Mfalme, wakati ulikuwa unafunga hiyo habari ya mwisho, nilikuwa natazama aya ambayo imekataza ndugu ili tufunge nayo, sawa?
Ndio. Ndio.
Aya inayokataza vikali zinaa, hususan kujamiana ndugu wa damu. Hii ni ipo katika Surati An-Nur na Surati An-Nisai. Hasa Surati An-Nisai sura ya 4 aya 23, Mwenyezi Mungu anataja wanawake walioharamishwa kuolewa na maharimu wao ikijumuisha ndugu wao.
Naam.
Naomba ni tafsiri, nisisome kama ilivyo kwa sababu Binego yupo. Mmeharamishiwa kuoa mama zenu na binti zenu na dada zenu na shangazi zenu na mama wa mama zenu na binti wa ndugu zenu wa kiume na binti wa dada zenu na mama zenu waliokunyonyesheni na dada zenu kwa kunyonya na mama wa wake zenu na binti wa wake zenu mlio waingilia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Aya hii inakataza mahusiano ya kimapenzi au ndoa na watu wa ukoo mmoja kabisa.
Sahihi.
Tunafungia na hiyo.
Naam, asante sana Ayubu Mgema kwa aya hiyo ambayo umemaliza nayo. Ama kwa hakika mtazamaji amepata kustafidi. Bado tuko na wewe. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi sana. Tukirejea hapa tutakuwa na lenzi, na liko jambo ambalo ndani ya lenzi tutalimulika kwa umakini. Unataka kujua ni lipi? Baki na sisi. Ayubu Mgema, Ali Mfaume.
Usiondoke.
Ambapo tunakwenda kumulika miongoni mwa mada moja ambayo tumeichagua siku ya leo na tunaiangazia kwa umakini zaidi. Ndio maana tukaiita Lenzi. Leo ndani ya Lenzi tumepata bahati ya kuwa na Dr. Said Nasor Jafo ambaye ni mhadhiri mkuu kutoka chuo cha Morogoro MUM, chuo cha Kiislamu Morogoro MUM. Tutakuwa naye hapa tukizungumza miongoni mwa vitu vya msingi sana. Je, unajitambua? Hilo ni swali ambalo nakuuliza baada ya kutamatisha kipindi hiki. Majibu utakuwa nayo katika kichwa chako. Langu jina ni Ali Mfaume, niko na mwenzangu Al-Akhi Anko Akhlaq.
Mimi naitwa Ayubu Mgema. Mfalme, ushakutana na mtu akwambia wewe jamaa hujitambui. Kwa picha rahisi unaweza ukadhani kama anakutukana hivi. Ah, huyu jamaa hajitambui kweli kweli.
Mfano mtu akikwambia unakuwa katika sehemu gani?
Ni kama tusi, kwa sababu hatutaki kuelezea sana, tunaye dokta hapa atakwenda huko, lakini mtu anapokuambia hujitambui, maana yake moja, umeshindwa kujitambua na kujielewa hata wewe mwenyewe ni nani.
Akikwambia wewe hujitambui.
Nimemuuliza mtazamaji pia, je, yeye anajitambua? Nadhani tupate majibu, na kwa kuanza tupate maana ya neno kujitambua.
Daktari, bila shaka kwa majibu ambayo uliyosikia mimi na ndugu yangu hapo kwa uchache, kujitambua bado hatujui maana halisi ya hili neno. Kwa kuanza kwanza tukukaribishe katika studio zetu, karibu katika Lens, na hii ni Darubini. Ni siku nzuri hapa tunawaleta wataalamu mbalimbali kujadili masuala mbalimbali. Kwa bahati kubwa leo tumepata nafasi ya kukutana na wewe mtaalam kutokea kule Chuo Kikuu cha Waislamu. Karibu. Kujitambua. Kwa mara ya kwanza kama mtazamaji anasikia neno kujitambua, huku kujitambua ni nini? Maana yake ni nini? Karibu.
Kujitambua ni kujitambua.
Bado hapo dokta.
Kujitambua ni kujitambua,
Kujitambua ni kujitambua, ni dhana, ni concept. Hapo ndipo penye kama unamtafuta samaki alipochoropokea ndipo hapo. Ni concept, ni dhana. Ukisema dhana, maanake ni neno moja lakini limebeba maana kubwa sana, maana jumuishi. Na kwa upana wa hili neno kuna maneno ambayo yatatusaidia kufahamu. Ukisema mjinga, mtu anajua kama ni tusi, mjinga, lakini kumbe mjinga ni sifa ya mtu, na sifa hii anapewa kila mtu, yani hakuna mwanadamu yoyote ambaye sio mjinga, hayupo, hayupo.
sio mjinga. Kila mtu ni mjinga.
Naona niangalia kwa ukali, itabidi tu kubali hivyo hivyo
Kwa na mimi ni mjinga.
We pia ni mjinga kwenye baadhi, lakini dokta, hiyo inakuwa ni baadhi ya vitu.
kwenye baadhi ya maeneo. Hakika hakika, kwa sababu mwanadamu hajui vitu vyote.
Ujinga unakuwa kwenye baadhi ya maeneo.
Kwa mfano, wanadamu sote sisi ni wajinga wa lini tutakufa. Kwenye hilo sisi ni wajinga.
Sahihi. Fact.
Wajinga, hatujui tutafia wapi, ni wajinga kwenye hilo. Sasa dhana ya kujitambua ni dhana pana sana, wala usikasirike mtu akikwambia hujitambui. Unachohitaji kujua tu katika nini isichojitambua. Mtu anaweza akajitambua nusu, mwingine robo, mwingine robo tatu, mwingine theluthi, mwingine hakuna kitu kabisa. Sasa tunatofautiana katika daraja la kujitambua, lakini kujitambua ni nini? Haya maneno ambayo ni loaded, yaliyobeba maana kubwa, yanahitaji kuweka vigezo. Na hata lile swali lilomuuliza mtazamaji wetu, msikilizaji wetu, ukamwambia je, wewe unajitambua? Tukiweka vile vigezo, yeye mwenyewe anaweza kujipima kwamba yeye anajitambua, na kama anajitambua kwa kiasi gani.
Au la.
Sasa uzuri wa Qur'ani, kitabu cha Allah kitukufu, kimebeba mambo yote yote.
Hakijaachwa kitu.
Tibyanun likulli shay. Mtu mmoja akamchallenge mwenzake, sasa Qur'ani bwana sio kweli, haibebi mambo yote. Hebu tuambie bwana, kilo moja ya ngano inatengeneza chapati ngapi? Jibu kwenye Qur'ani. Sasa yule akasema Qur'ani na majibu. Haya, lete aya. Unga kilo moja chapati ngapi? Bwana akaenda kwa mtengeneza chapati akamwambia, bwana sikiliza, si tunataka kufahamu kilo moja ya unga inatoa chapati ngapi? Yule akasema chapati 30. Huyu bwana akasema haya majibu ya tengeneza chapati, mimi nataka kwenye Qur'ani. Kumbe yule bwana akamwambia, haya ndio maelekezo ya Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Dhikri.
Kwa Qur'ani mimi imeniagiza katika lile ambalo silifahamu niwaulize ahlu
Tuwaulize
Niwaulize
dhikri.
wanaojua.
wanaojua.
Kwa hiyo huu ndio mwongozo wa Qur'ani. Sasa tuifunue Qur'ani tuone hii misingi ya kujitambua. Sura ya 7 aya 179, Suratul Araf. Sura hii pamoja na mambo mengi sana ambayo imebainisha, moja katika mambo ambalo jambo ambalo linafungamana na mada yetu ni kwamba hili swala tunazungumza hapa, swala la kujitambua, Ni mgogoro wa wanadamu wengi, ni changamoto ya wanadamu wengi. Kama ingekuwa ni ugonjwa, basi ni ugonjwa ambao wanadamu wengi wanao, kama sio wote. Halafu ni ugonjwa wa kihistoria mkongwe. Lakini kujitambua ni kufanyaje? Sasa hii aya inasema hivi, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha consequently ulaika kal an'ami bal hum adall. Hapa ndipo kuna concept ya kujitambua, dhana ya kujitambua. Allah anasema kwa hakika tumewaandalia wengi katika majini na wanadamu moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wanadamu na hao majini tumewapa nyoyo, lahum qulubun la yafqahuna biha, hawafahamu kwa hizo nyoyo, haziwasaidii katika kufahamu. Macho hawasaidii kuona, yani macho anaona. Kuna tofauti kati ya kuona na kutizama. Kwa anatizama lakini haoni, maskini bwana, tizama hii, anaangalia, mimi sioni kitu, lakini mbona anatizama huyu? Kwa hiyo wana macho ya kutizama lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikizi. Hawasikizi kwa hayo masikio ya kusikia. Kwa wanasikia lakini hawaelewi kile wanachosikiza, au hawasikizi, wanasikia. Kwa hiyo hii aya imeweka msingi wa kujitambua kwa kutaja kuna vigezo, milango ya fahamu ya mwanadamu isipotumika kwenye matumizi yake ikamfanya binadamu aweze kujifikia yeye mwenyewe, akajijua, akajifahamu, akajielewa, akaujua ulimwengu wake yeye na kuujua ulimwengu wa wanaomzunguka na kuujua ulimwengu wa aliyemuumba. Haya maeneo matatu ndiyo kama ingekuwa ni utatu mtakatifu wa kujitambua, basi huu ndio utatu mtakatifu wa kujitambua.
Hebu nirudishe hapa kwenye hayo maeneo matatu, nirudishe tena. Turudishe tena.
Kwanza aufahamu ulimwengu wake yeye mwenyewe mwanadamu, yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Ulichokoza swali hapa, usipojijua wewe ni nani? Usipojua wewe ni nani? Kwa hiyo wewe ni nani? Ni yeye mwenyewe mwanadamu, nafasi yake ni ipi? Amekuja hapa duniani kwa lengo gani? Yeye wajibu wake ni nini katika hii dunia? Na wajibu wake kwa mujibu wa nafasi yake, akiwa baba wajibu wake ni nini kama baba? Akiwa mwendesha kipindi wajibu wake ni nini kama mwendesha kipindi? Akiwa mtazamaji wetu anayetutizama wajibu wake ni nini kama mtazamaji? Kwa nafasi yake, asipojua wajibu wake, asipojua hadhi yake, akajua nguvu zake alizonazo, vipaji alivyonavyo, potentials zake, strength zake, akajua mapungufu yake, basi ulimwengu huu asipoufahamu anakuwa huyu hajajitambua. Hii ndio dimension ya kwanza, ndio ile msingi wa kwanza kujitambua. Kwa hiyo mwanadamu aujue ulimwengu wake wa ndani yeye mwenyewe,
Yeye ni nani?
yeye ni nani, hadhi yake ni ipi? Kwa sababu yeye amekuja hapa kumwakilisha Allah kama naibu wa Allah. Yani Allah yeye ana utawala mkubwa wa mbingu, ardhi, nini, magalaksi yote ya kwake. Dunia ni kadoti kadogo sana katika ile kingdom ya Allah. Kwa hiyo Allah's kingdom is so vast. Kingdom ya Allah, yani ule ufalme wa Allah ni mpana sana. Kadunia ni kasehemu kadogo sana katika ule ufalme mkubwa wa Allah. Sasa haka kadunia yeye Allah hakutaka kuja kukaendesha kukatawala yeye mwenyewe. Anauendesha ulimwengu, lakini amemweka mwanadamu asimamie kama governor. Kwa hiyo akaijua hadhi yake kwamba mimi ni mwakilishi wa Allah tabaraka wa taala kwenye hii dunia. Asipoijua hii anakuja kufanya vituko. Yani hebu angalia, Leo mtu amwakilishe rais wa nchi, falillahi almathalu al'a, lakini katika kuelewa tu, katika kuelewa, mwakilishi wa rais anakwenda nchini Marekani, Umoja wa Mataifa, kwenye conference, alafu akafanya vituko kule, mwakilishi wa rais, inakuwa ni aibu kubwa sana kwa
Aibu, fedhea,
Na unakuwa sio tu umejidhalilisha wewe,
taifa, fedheha.
umedhalilisha nchi.
umemdhalilisha rais na mpaka nchi.
Na watu watasema yule bwana hakujitambua yule, kumbe hakujua hadhi yake, hajitambui, hakujua hadhi
Ndio dhana inaanzia hapo kwamba hajitambui.
Kama mimi sistahiki kwenda kule.
yake, kwamba hakujua kama anamwakilisha rais, anaiwakilisha nchi. Kwa hiyo akaenda pale kajichukulia yeye yuko binafsi, anaweza akafanya kituko chochote, akafanya vituko pale, taifa likaibika.
Dokta, wakati unatoa tafsiri ya kujitambua umezungumza dhana ambayo ni kubwa sana ndani yake, kuanzia mtu kutambua yeye, kujitambua yeye mwenyewe, kutambua ulimwengu wake na vinavyomzunguka na wajibu wake. Swali, je, wapo watu ambao hawayatambui hayo?
Wengi sana.
Na hapo hapo B, kama umetujibu wengi wapo. Athari yake ni ipi jamii kama hii kuwa na watu ambao hawajui nafasi zao katika kujitambua? Athari yake ni ipi kwa jamii na kwake binafsi?
Hakika mmeniuliza swali kubwa, na ili niweze kuliunga na haya tuliyoyatanguliza, huu mukaddima wetu ambao mmenikatiza, mmefanya vizuri kunikatiza kwa sababu mimi ni mfuasi wa Ibn Batuta.
Mimi sina kuelewa.
Na jipatuta.
Ibn Batuta aliandika mukaddima wake kurasa 500, mukaddimatu tarikh,
Naam. Huo ni mukaddima tu peke yake, mashaallah.
Kwa tungekuacha hapa ila tungefika saa.
mukaddima. Sasa na mimi ungeniacha hapa masaa mawili mukaddima. Sasa kwa kifupi ni kwamba huyu mwanadamu anahitaji kuufahamu ulimwengu wake yeye, ambapo ndipo kuna mambo yale ya hadhi yake, nafasi yake, wajibu wake, nguvu alizonazo katika hayo yote, uwezo alionao, aufahamu uwezo wake, na afahamu limitation ya ule uwezo wake, mapungufu alionayo katika
Naam, daktari. Dokta, kutamu sana hapo. Sikukatishi sasa hivi.
Tulia kwanza.
Na kuacha tuende, lakini tutarudi hapa kwenye kufahamu nguvu na limitation.
sawa, ndio ndio, hakika,
Hili ni swali ambalo huwa linaulizwa wakati mwingine, hata watu wakienda kwenye interview unaulizwa what are your strength, what are your weakness, udhaifu wako ni upi?
yes,
Watu wengi hawajui.
ndio ndio, sawa,
Dokta, twende afu tutarudi.
Tutarudi. Huyu ni ndo bahari yake hiyo.
Tutarudi dokta.
hakika. Kwa hiyo hili ni sehemu ya kwanza. Akishajua hivi sasa, tunakuja kwenye ulimwengu wa yule aliyemuumba. Huu ulimwengu aujue huyu aliyemuumba ni nani, sifa zake zikoje, nini anahitaji kutoka kwake yeye, anahitaji nini? Bwana mmoja ameandika kitabu chake, anasema madha yuridu Allahu minni, madha yuridu Allahu minni. Katika vitabu vizuri nilivyopata kusoma, kwa kweli hichi ni katika vitabu vya mwanzo sana kwa uzuri, kwa sababu anajibu hili swali katika kila aspect ya maisha.
Kimoja wapo iko.
Yani anakuambia mpaka mgogoro binafsi, wewe umekwenda njiani mtu kakukanyaga, nataka kupanda gari, basi zile za mikoani, SGR,
Mwendo kasi tunagombania.
Mtu kakukanyaga, ndio
akakukanyaga. Kabla hujajibu mapigo ya kukanyagwa, jiulize, kwani Allah anataka nini kwangu mimi mpaka nikakanyagwa?
Subhanallah.
Yani kule kukanyagwa ni kadari.
Allah akakadiria.
Wewe usimwangalie huyo aliyekukanyaga, anaweza kuwa aliyekukanyaga ni fedhuli, wala hajali. Baada ya kukanyaga yeye yuko sasa, bwana ananikanyaga alafu wala hajali. Na pengine ukimhoji ikawa ni ugomvi mkubwa zaidi. Sasa nini bwana wewe ungetafuta nani ya kwako basi,
Panda gari binafsi.
panda gari binafsi.
Usafiri wa umma huu.
Sasa pale ndipo panahitaji hili swali lije, madha yuridu Allahu minni. Hili swali halijibiwi isipokuwa na mtu ambaye anaujua ulimwengu aliyemuumba. Ukajua desturi ya muumba, ukajua machukizo yake, ukajua mapenzi yake, anapenda nini, anachukia nini, yule aliyemuumba mwanadamu. Ukijijua wewe, usipomjua huyu, yani wewe huwezi kujifikia hata kidogo. Bila kumjua muumba huwezi kujijua wewe.
Huwezi kujijua wewe. Asante.
Nakuja hili kundi la tatu la kujitambua ni kufahamu ulimwengu huu ambao unaishi wewe, hii dunia yako unaoishi, na walimwengu wanaokuzunguka katika wanadamu na viumbe wengine wote. Hawa unatakiwa uwajue na ujue namna ya kuamiliana nao. Yaani hata mabadiliko ya hali ya hewa ni ulimwengu. Unaamiliana vipi na mabadiliko ya hali ya hewa?
Kukiwa kuna joto unatakiwa ufanye nini?
Umeona?
Kukiwa kuna baridi ufanye nini?
Unanunua jacket. Kwa nini unanunua jacket? Ni kwa sababu wewe unajitambua. Haya mabadiliko ya hali ya hewa yanatakiwa nipate nini? Nipate kitu kinachofanana na hali ya hewa ambayo ipo. Sasa haya usipoyafahamu haya kwa mtambuka wake, ukayajua nusu nusu, ukajua tu wewe mabadiliko ya hali ya hewa ndio unayojua, lakini mabadiliko ya kwako wewe ndani ya nafsi yako huyajui.
Huyajui.
Kwa mfano,
Subhanallah.
huwezi kuamiliana na mke kwenye maisha ya ndoa hata siku moja kama huwezi kufunga breki ya kinywa chako, mdomo wako. Kama huna breki ya mdomo wako, maisha ya ndoa yatakushinda kabisa.
Dokta, leo unafunguka, alhamdulillah.
Moja ya vitu ambavyo vinamuumiza mke katika mahusiano ni maneno.
Yanayotoka kwa mumewe.
Ndio anasema mwanamke hachapu kwa bakora. Hachapu. Yaani kama mwanaume anatumia ngumi kumpiga mkewe, huyu ni dhaifu kweli kweli. Kwa sababu yule mtoto wa kike maneno tu yanaweza yakamwathiri mwaka mzima.
Pigo kubwa.
Sasa moja ya mambo ambayo anatakiwa mume kujizuia ni kuzungumza na mkewe akiwa na hasira. Yeye mume kuwa na hasira inataka ujitambue, utambue mabadiliko. Katika sehemu ya kujitambua ni kutambua mabadiliko yanayotokea kwenye nafsi yako. Ukiwa na hasira ujijue kwamba hapa mimi nina hasira, sababu matokeo yake mtu anaweza akajua kwamba asitakiwi kujibizana na mtu nikiwa na hasira, lakini akajikuta anajibizana na mtu wakati ana hasira. Kwa nini? Kwa sababu hakuweza kuidiriki nafsi yake kwamba hapa mimi na hasira, sitakiwi kujibizana naye huyu, natakiwa kuwa mpole. Anakuta kuona ujibu, nijibu, sema, mbona unakaa kimya? Unaogopa nini? Wewe unatulia, unameza mate. Ndio mwanaume tunaambiwa tafsiri ya mwanaume ni kuwa na kifua kipana. Sasa mwanadamu asipoyajua haya kwa upana wake, akajua nusu nusu, au ndio hata hizo nusu asizijue, madhara yake ni makubwa mno. Naweza kusema mwanadamu yoyote asipojitambua katika upana huu tulioueleza, basi his entire life will be in a disastrous and catastrophic situation.
Natumia neno zito yani.
Haya maneno ya Kimakonde. Sisi Makonde tunatumia haya maneno.
Neno zito sana. Catastrophe. Hiyo ni zaidi ya tetemeko.
Wamakonde wa siku hizi mko sawa sana.
Sasa sijakuwa ndengereko tumeacha, basi tuwaeleze kwamba na Wahaya.
Na Wahaya.
Wahaya wako vizuri.
Hawa haya kidogo wameelimika, wamesoma.
Hawaya ni kwenye sifa tu, kwenye kutambua.
Wahaya Kimakonde anakijua sana.
Sawa.
Tulichosema hapa ni kwamba mwanadamu asipoweza kuyamiliki haya maulimwengu matatu, ulimwengu wake, ulimwengu wa watu wengine na ulimwengu wa aliyemuumba, maisha yake yote yatakuwa ni kwenye maangamizi na kwenye majanga.
Muumba wake.
Majanga hayo hayatoishia kwake yeye mwenyewe, yataenea kwa wanaomzunguka. Akiwa baba, kwa kutojitambua kama baba, ataharibu mahusiano na watoto wake, ataharibu malezi na watoto wake. Ndo wale baba ambao tunasikia baba kazini na binti yake wa kumzaa yeye mwenyewe.
Billahi min dhalik.
Na wapo, Allahumma amin, kwa sote kwa kweli, kwa sababu haya mambo haya
Yanatisha.
Mtihani mkubwa sana.
kwa kweli. Mmoja alizungumza kwenye kunako hii kesi ya kujitambua. Unajua kwenye kujitambua kuna swala la hisia, katika vitu ambavyo vinapoteza kujitambua. Akasema mmoja kwamba alipitia hadithi alafu hakuamini ile hadithi kwamba muumini anaweza akazini lakini sio kusema uongo. Hii hadithi muumini anaweza kuzini afu sio kusema uongo.
Naweza kuzini sasa sema uongo.
Kilichokuwa kinasema hapa philosophically, unajua Rasulullah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Sawa sawa.
wasallam alikuwa anazungumza maneno machache lakini ni loaded.
wasallam.
Hapa sio kwamba alikuwa anatoa leseni hapa mtu akasema Mtume mwenyewe kasema bwana muumini unaweza kuzini bwana, lakini kusema uongo huwezi kusema. Hapa alikuwa anazungumzia mifumo ya mwanadamu kiutendaji, kwamba hili swala la zina, hisia zinachokozeka, zinachokozwa hisia. Hisia zile zikipanda, ufahamu unaondoka, utambuzi unashuka. Utambuzi ukishuka, hapo mwanadamu anaweza akafanya lolote.
Lolote, naam.
Tayeb.
Ndio maana wale nani wakasema tukitaka kuingiza machafuko kwa watu, kwanza pandisha hisia za kitisho, create problem, tengeneza tatizo. Lile tatizo linawatia watu kwenye taharuki. Watu wakishakuwa hisia zile za taharuki, kama ni hofu, hofu imepanda, kama ni furaha, furaha imepanda, basi ule utambuzi unapotea.
Mtu anaweza akafanya jambo lolote.
Baadhi ya wanawake wanasema mume bwana msubiri akiwa kifuani ndio lete pale vitu vyako, gari nini nini.
Leta maombi yako,
Na
Sasa
omba chochote unachotaka.
tunaidigi mengi pale. Tunaahidi mengi.
umeona Pale kinachotokea ni nini? Hisia ya furaha imepanda kiasi utambuzi unaondoka. Kwa hiyo mtu anaweza akaahidi gari na ile nyumba kama ni kutia saini pale, weka saini ya dole gumba na nyumba inachukuliwa, ndio nimeridhia, nyumba inachukuliwa.
Anaweza akatia saini kabisa pale pale. Ndio maana tunaambiwa daktari kwamba tuwe makini sana kufanya maamuzi wakati ukiwa na furaha sana ama ukiwa na hasira sana.
Au hasira, au hasira.
Kwa sababu inakuwa hisia zinakuwa ziko juu, utambuzi unapotea.
Hakika hakika hakika.
Mfaume, tumebakiza dakika chache na natamani tuendelee kupiga story na dokta, kuna mengi.
Na hapa ilikuwa tupo kwenye mukaddima tu hapa,
Nafahamu.
Na hizo dakika chache
nashangaa.
Lakini nikupe nafasi Mfaume, lile swali walau kwa uchache dakika 2 daktari asitumie kutuelezea, then na mimi nitamuuliza moja afu atatufungia katika mengineyo.
ndio. Ile swali lile. Sawa, sasa cha kufanya Ayubu, kwa sababu pia tuna maoni kutoka kwa watazamaji ambao wanaotazama. Tumetembea mitaani na kukusanya maoni mbalimbali kuhusiana na swala hili la kujitambua ambalo tunalizungumza hapa. Wao wanaelewa nini kuhusiana na kujitambua, lakini pia je, wanajitambua kulingana na haya ambayo daktari ameyazungumza. Kwa hiyo tutakwenda break fupi ili tumpatie dokta muda mzuri wa kuzungumza, alafu baada ya kurejea tutarejea na maswali hayo kwa ridhaa yako.
Karibu.
Mtazamaji, tunakwenda kupata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Bado tuko na wewe na hii ni Darubini. Tuko na ndani ya Lens tukiangazia kwa makini kabisa kuhusiana na mada inayosema mwanadamu na kujitambua. Tutarejea.
Nikizungumzia mada kuhusu kujitambua. Kujitambua kuko kwa namna nyingi. Mathalani mtu uliojaliwa kupata labda watoto au kuwa na familia, ukajua kwamba mimi hapa jukumu langu kubwa hawa watoto ni wafanyeje, wanatakiwa waende shule, kuhakikisha wanafanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa kila siku, basi wewe utakuwa umejitambua. Lakini pia kujitambua si kuona kwamba mimi mbele ya watoto siwezi kufanya jambo kama hili, ukanywa pombe, ukatukana, ukanani, ukajitambua, mimi mkubwa siwezi kusema maneno kama haya kwa hali kama hii. Wewe umejitambua. Kwa hiyo katika vipengele kama hivi wewe unajitambua. Ukishafikia pahali mtu anaweza akakupa hata ushauri, bwana fanya jambo fulani, kwa nini kakufanyia hivi? Ukajitambua sasa, mimi sio wa kufanya hayo. Hiyo nao ni sehemu ya kujitambua. Kwa hiyo kujitambua ni kujitambua, kujitambua vipo vipengele vingi sana vya kukuonyesha wewe unajitambua. Ndio maana hata mtu akilewa pombe utasikia, bwana mimi jana samahani sana kama nilikufanyia, sikujitambua. Ina maana pale si yeye tena, lakini najitambua. Basi kujitambua kwake ni kama hivi, unajua kabisa hii familia yangu mwenye jukumu la kulea watoto ni mimi, kulea kuleaje? Basi unakuta tunapata mpaka kizazi ambacho kitakuja kujitambua. Ndivyo kujitambua. Kuko sehemu nyingi sana tunaweza kwenda tukafika hata saa 12 hapa, lakini kujitambua kuna nani nyingi sana. Lakini moja ya hayo, unapofikia pale tu ukajizuia na kusema mimi siwezi kusema maneno hayo, basi wewe umejitambua. Huyu bwana akanitukana, mimi siwezi kumrudishia, mimi najitambua bwana. Kwa hiyo kujitambua kuko namna nyingi sana. Mimi kwa uchache tu naona ni hivi tu, nichukulie hapo niishie hapo. Mimi naweza kusema najitambua kwa sababu hata nyie mlipokuja hapa mnanioji hivi, najitambua nikajua nini mantiki yake. Hongereni sana.
Kujitambua, swala la kujitambua ni mtu ambaye anakuwa mtu mwenye akili timamu, anajua nini anachokifanya.
Ndio hicho labda kwa kifupi ni hivyo, lakini ukitaka kuelezea kwa kirefu, labda mtu anajua ni kama akiamka ana familia, ana majukumu katika familia, nini cha kukifanya, na familia yake anaiachaje, na anaiachaje familia yake, na majukumu gani ambayo yako mbele yake, nini anapaswa kuyafanya, na tuseme ni majukumu ya kila siku na yeye na familia yake, na siku kadri siku zinavyokwenda, kwa vyote anavyofanya, ndio mimi nadhani ni hicho ndio mtu unasema anajitambua kwa staili hiyo.
Unajua kujitambua kuna maana nyingi. Kuna utambuzi wa akili, kuna utambuzi wa afya, utambuzi wa mazingira yako jinsi ilivyo. Sasa kujitambua katika maana kujitambua iko maana nyingi. Sasa je, kwenye labda tuingie kwenye pointi ya kwanza. Kujitambua kwenye maisha kama baba au kijana ambao unaweza kujitambua, lazima kwanza uwe kwenye focus ya maisha.
Maana kujitambua, unafanya mambo yanayostahiki kama vile unailinda familia yako na kadhalika. Mimi najitambua, ndio maana niko hapa naendesha hii bodaboda bila matatizo. Asiyojitambua anafanya mambo yake anayoona yeye kwamba yanamfaa yeye, sio yanayofaa familia. Sio wote, katika 100% wanaojitambua wanaweza wakawa kama 60 au 50. Unajua kujitambua kwa mtu na kutokujitambua, yeye mwenyewe kwanza hajitambui. Akitoka ametoka tu kama nguruwe, hajui kama nirudi vipi mimi.
Naam, tumetoka kusikia hayo maoni ya baadhi ya watu wakizungumza suala zima la kujitambua. Tumepata majibu daktari, tumesikia hapo baadhi ya watu wakielewa, lakini wengine hawana maana moja kwa moja, lakini hawapo mbali na kile ambacho umeweza kukisema. Almuhimu kuwa kujitambua baada ya kuwasikia wao na kurejea kwetu, na kama wametazama kipindi, tunaamini kuwa watakuwa washapata faida kubwa ambayo kimsingi ambayo hata mimi nimeipata kupitia maongezi yako. Allah akuhifadhi sana daktari. Tumerejea tena, tunamalizia engwa hii ilobaki katika Lenzi leo.
Allahumma amin.
Tulikuwa tunatizama swala zima la kujitambua.
Atuhifadhi sana.
Mfaume aliuliza pale mwanzo, wakati unaenda mbele alirudi nyuma akasema, Dokta, kuna sehemu pazuri sana. Ni kawaida ukienda kwenye interview, nadhani Sheikh sana amefanya sana interview nyingi huyo.
Ndiyo.
Ni Mungu tu mpaka amemweka hapo. Kwa hiyo unakutana na ile ubora wako uko wapi na udhaifu wako uko
Mashaallah.
Udhaifu wako uko wapi?
wapi. Ni ngumu yani mimi nijielezee udhaifu wangu ili nisipate kazi. Imekuwa ni changamoto.
Ndiyo, hakika.
Mfaume kutana maswali kama hayo huwa anajibu
Mara nyingi najibu vizuri kwenye ubora. Inapokuja swala la udhaifu napata tabu kidogo kujielezea.
kujielezea.
Daktari atatusaidia hapa. Ukiulizwa swali kama hilo, unatakiwa ujibu vipi? Lakini je, mtu unajuaje? Yaani unajuaje area yako ya strength na area yako ya weakness? Karibu.
Asante. Kwanza niwashukuru sana watazamaji wetu na maoni waliotoa. Kwa kweli wametuonesha kwamba hili ni jambo kubwa la kujitambua na ni hitajio la msingi katika mahitajio ya mwanadamu, ukiacha yale mahitajio ya kukaririshwa kwenye mtaala wetu wa elimu, food, clothing and shelter.
Elimu
Kumbe tuna hitajio kubwa sana la kujitambua ambalo hata mtu akipata food, cloth and shelter, kama hajajitambua anaweza akajimaliza yeye mwenyewe.
Haitomsaidia.
Na very interesting story, hizi nchi za baridi, Greenland, Iceland, nini nini hizi land zote hizi zinaelezwa kuwa wanaishi classic life, lakini ukienda kwenye takwimu ya suicide wao wanaongoza kunaongoza kujiua.
Kwa ndo wanaongoza kujiua.
Sasa unaweza ukaona hapo kwamba kumbe swala hili la kujitambua ni hitajio kubwa sana. Sasa mwanadamu anahitaji kujifahamu yeye, kujifikia, kujifahamu katika sura pana, isiwe hivyo kwamba unajua tu strength zako. Ukijua strength zako kama weakness huzijui, unaweza ukawa ni mharibifu mzuri sana wa mazingira yanayokuzunguka, hasa pale unapokuwa exposed kwenye ile weakness yako ile. Yaani ukiwa exposed kwenye weakness yako, kwa mfano mtu anayejua yeye bwana ana weakness ya wanawake, mbovu, hasa hajijui hivyo,
Mbovu. Hajui kama yeye anapenda nani.
hakuchagua hata kazi ya kwenda kufanya, kenda kwenye ualimu.
Mfano nakutana na watoto wanakuwa
ambako anakuwa exposed na jinsia tofauti. Huyu alitakiwa kazi yake aende kwenye vyuma vyuma kule akaamiliane na vyuma tu.
naam.
Unaona bana, position ambayo haina interaction na jinsia ya kike hii.
Lakini unakuwa mwalimu.
Lakini unakuwa mwalimu halafu wewe una changamoto ya wanawake. Kwa kweli utafanya uharibifu mkubwa sana.
Watoto wetu hawatakuwa salama.
Huku kwetu huku kwenye uhadhiri wa vyuo huku ndio balaa kubwa kabisa.
Subhanallah.
Huko hatari.
Maki huku kimuhadhiri kinachukuliwa kama kimungu mtu fulani hivi, yeye ndio nekta, yeye ndio kila kitu, degree yako anaimiliki yeye.
Bila yeye utoboi.
Sasa mtoto wa kike anakuja akiwa defenseless kabisa. Umeona bana. Kwa hiyo huyu ambaye angejijua kwamba ana changamoto ya wanawake, basi alitakiwa achague eneo la kushughulika nalo. Sasa kujitambua huku hatutoweza kupata kwa upana wake mpaka mifumo mitatu takriban ifanye kazi vizuri. Mfumo wa kwanza, mfumo wa familia. Kama familia wana malezi mazuri, wewe utazifahamu changamoto zako kutoka kwenye familia. Na mimi nashukuru mamangu hakupata hata kwenda darasa la saba, hakupata kwenda. Na hii huwa nazungumza na mabinti wa vyuo vikuu, nawaambia mamangu mimi kama ni ujinga basi kutoenda shule ya msingi ni ujinga. Yeye hata ujinga wenyewe hakufuta wa shule ya msingi, lakini na dini ndio hii elimu ya dini ya kupapasia, lakini ndo ametengeneza mtu ambaye anazungumza na
Dokta.
Mhadhiri.
nyinyi leo. Nawaambia sasa, changamoto wewe msomi utatengeneza nani?
Utatengeneza nani?
Usije ukatengeneza wale nani jamaa zetu wale ambao hatutaki kuwataja hapa,
Mtihani mkubwa sana. Mtihani sana. Mtihani sana dokta.
Nani Malawi?
wale ambao wakivua hujui kama ndo wanavua, wakivaa hujui kama wanavaa, Ukimwangalia nyuma kama kajinyea, lakini yeye mwenyewe ndo anajiona giant, yuko vizuri.
Ndio hujui kama ndo anavaa.
Sasa hawa wasomi ndo wanatengeneza hao.
Alhamdulillah.
Sasa turudi hapa. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa familia.
Ndio dokta.
Wazazi wanaishi na mtoto, wanafuatilia makuzi yake, wanajua kwamba huyu ana changamoto ya hasira. Wanaanza kukueleza toka mapema kwamba mwanangu, wewe changamoto yako kubwa sana hasira, jitahidi sana kudhibiti hasira. Wewe changamoto yako kubwa sana woga, jitahidi sana kudhibiti woga.
Kudhibiti uoga wako
Wewe na kwa hiyo basi, kila mtazamaji, kila msikilizaji ambaye ana mzazi wake, pahala pa kwanza pa kujijua aende kwa mzazi wake. Mama, wewe umenilea mimi, unanijua hivi, mimi katika makuzi yangu nilikuwa na changamoto gani? Takwambia mwanangu, wewe ulikuwa mwoga sana. Sasa inawezekana haujaondoka huo uoga.
bado upo.
Ulikuwa na hasira sana, haujaondoka hasira. Alafu ulikuwa mchoyo sana. Yaani wewe ulikuwa mchoyo alafu mlafi. Kama mama yuko fair atakueleza.
Ili akusaidie.
Wewe avumilie tu. Alafu jitathmini sasa hivi umefikia wapi.
Dokta, kuna kitu unakizungumza kizuri.
Ndio, ndio.
Naomba nikuulize ukielezea, alafu tampa nafasi ndugu yangu pia aulize.
Sawa.
Umesema kwamba mzazi anaweza akakwambia ulikuwa na changamoto fulani, lakini inawezekana bado haijaondoka.
Ndio.
Kwa maana hiyo daktari unataka kutuambia kwamba hizi weaknesses zinaweza zikafutwa na zikaondoka mtu akawa bora.
Ndio. Hakika mwanadamu katika hii dunia anaweza kuwa chochote atakacho yeye. Yaani Mola wetu mlezi amemfungulia mwanadamu vipaji alivyompa na mifumo aliyomwekea huyu mwanadamu, hii ambayo tulikuwa tunahitaji hapa, mfumo wa malezi kutoka kwenye familia, mfumo wa elimu, kwenda kwenye utamaduni, sehemu unayoishi. Amewekewa mifumo yote ya kumjenga na kumuimarisha. Yaani yale mapungufu ya mwanadamu yanakamilishwa na mifumo ambayo yeye Allah amemwekea yule mwanadamu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote ambaye hawezi kutoka kwenye eneo lake la mapungufu. Kama yeye ni mpenda wanawake, asijie akajipa leseni kwamba bwana mimi bwana kwa kweli mimi bwana mtanisamehe.
Ndio udhaifu wangu. Kuna watu wanahalalisha hilo dokta.
Unajua kuna watu wana kilevi cha kulewa, mimi silewi bwana.
Mimi ndio kiulevi wangu.
Mimi sibeti, sifanyi chochote.
Mimi bwana shida yangu ipo kwenye anahalalisha hivi.
Kwa maradhi yangu haya.
Anahalalisha hivyo dokta.
Hili janga anaweza kutoka kwenye hili janga akipewa malezi sahihi, akapata maarifa sahihi, anaweza kutoka kwenye hili janga. Kwa hiyo elimu, malezi, kuanzia kwenye malezi ya familia kuja kwenye elimu, Hii elimu unaipatia wapi?
Ngazi ya familia.
Iwe shule, iwe vyuo vikuu, iwe madrasa, iwe elimu inotolewa msikitini. Kwenye elimu kuna ishkali, kuna shida, kuna problem. Tatizo la elimu kwenye mtaala wetu wa elimu tulionao haukupi utambuzi mpana, ile holistic view ya utambuzi. Maswali mengi hayajibiwi na mtaala wetu. Kwa mfano, mimi ni nani? Yaani mimi kama binadamu, ukipitia mtaala wetu haujibu ili swali, bali unaleta confusion katika baadhi ya maeneo. Sasa hivi ndio wameondosha haya mambo ya kina nani,
Ya sokwe.
Mara ulitokana na sokwe, mara ulitokana na hivi.
mwanadamu ametokana na nyani na nini na nini. Oh, asili yako ni nini wewe mwanadamu? Umeumbwa umbwaje wewe mwanadamu? Hapa umekuja kufanya nini wewe mwanadamu? Sasa maswali haya kwenye mtaala wetu huu wa elimu haujibu, uko silent. Kwa sababu ya kukaa kimya, unasema it leaves a lot to be desired. Sasa hichi Kimakonde kina shida kidogo, unaona kinakuja kuja. Yaani kwa kule kukaa kimya kwenye mtaala wa elimu inaacha mambo mengi mtu ayaamue yeye mwenyewe. Unaona?
Anaamua anachotaka yeye.
Amekuja kufanya nini hapa? Yeye anasema mimi hapa bwana, mimi hapa duniani mimi la kwangu moja tu ni kutafuta mali basi. Kwa hiyo kuna problem hii kwenye elimu. Sasa elimu tunayozungumza ambayo itamfanya mwanadamu ajitambue kiasi cha kujua mapungufu yake ni holistic education, ambayo hii ina revealed knowledge, ina elimu ya ufunuo, maarifa ya ufunuo kutoka mbinguni, ndo wahi samai kama Quran na Sunna, halafu na hii empirical knowledge. Sasa hizi elimu zetu za tafiti hizi geography, physics, chemistry, mathematics, nini nini. Kuna Waislamu wanadhani kwamba hizi elimu hizi ni elimu za kikafiri hizi.
Wao haziwahusu.
No, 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 no. Hii ni elimu, na ukiangalia Qur'ani ndani yake na principles za geography na principles za chemistry na principles za biology. Unaona? Kwa hiyo hii elimu pana namna hii ndio.
La tatu, natamani nisikie la tatu, muda umekwenda.
Ayubu ndo na tunamaliza hilo. Kwa hiyo malizia hilo.
Sawa, sawa, mimi nimalizie hili la tatu, japo lilikuwa si katika swali langu la msingi, maana umesema familia, elimu na bila shaka kuna la tatu. Alafu niongezee nafasi ya jamii kama jamii katika kumtengeneza mtu kujitambua ni ipi? Yaani sisi jamii tuna nafasi gani kuhakikisha tunawatengeneza watu ambao wanajitambua?
Nashukuru sana. Swali lako ndio limeongeza kipengele kwa sababu ilikuwa namba 3 ni utamaduni.
Ndio Kwa hiyo tunamalizia hapo.
Alhamdulillah.
Utamaduni gani ambao umejengwa? Sasa hapa ndio wanajamii wanaingia kwenye utamaduni.
Alhamdulillah.
Hapa kwenye utamaduni kuna makorokoro mengi sana. Ndani yake kuna wanajamii. Mkao wao jamii ukoje kwenye kutengeneza mtu anayejitambua? Anaweza kutengenezwa mtu wa woga, mwoga, ana nidhamu za woga, sio nidhamu ya kujitambua. Yaani kujitambua kunatakiwa kuwe kama nidhamu. Hata mwalimu shule anaweza akafanya kosa hili, kuona tunakumbuka shule ya msingi hujachomekea unapigwa bakora.
Sijavaa tai.
Sasa pale unajengwa na ile nidhamu ya woga, sio nidhamu ya kujitambua. Lakini kama ingekuwa ni kujenga utambuzi, ilikuwa kuambiwa kwa nini uchomee, nini importance ya kuchomea, significance, usipochomea kunatokea nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuanzia jamii, wazazi na mtu mmoja mmoja, kila mmoja ana wajibu wa kutengeneza jamii inayojitambua, lakini hatoweza kutengeneza hiyo kama yeye mwenyewe hajajitambua.
Kama mwenyewe hajajitambua.
Anza kujitambua yeye kwanza.
Daktari, asante sana, Allah kulipe kila la kheri, na ama kwa hakika tumestafidi kwa yale mengi mazuri ambayo umeyazungumza na majibu kwa mtazamaji ambaye nilimuuliza swali wakati tunafungua kipindi ya kwamba je, unajitambua? Matumaini yangu ya kwamba majibu umeyapata, lakini kama kuna changamoto sehemu, najua unajua wapi pa kuongeza.
Uko sahihi mwandamizi. Mimi sina sasa hivi nimejitambua.
Unajitambua?
Na tuna msemo mmoja kwamba jitambue, badilika, acha mazoea.
Acha mazoea. Asante. Hiyo yatosha kumaliza kwa siku ya leo. Jitambue, badilika, acha mazoea. Langu jina ni Ali Mfaume. Tulikuwa na Dr. Said Nasor Jafo, ndugu yangu ni Ayubu Mgema. Mpaka wakati mwingine. Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Africa TV. Sasa nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha katika Lenzi, kipengele ambacho kinamulika zaidi na kukusogezea yale yaliyo mbali na kuyafanya yawe karibu zaidi. Karibu sana. Langu jina ni Ali Mfaume, niko na ndugu yangu Ayub Mgema.
ambapo kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kulizungumza jambo adhimu kabisa. Nimkaribisha Ayubu akusalimie kwanza.
Kwa mara nyingine tena, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo Mfaume Ali hapo akikutambulisha, tupo katika Lenzi, sehemu ambayo tunakwenda kumulika kwa ndani yale ambayo tunaamini atakwenda kuleta faida kwako wewe mtazamaji wa Africa TV. Na leo kuna jambo kubwa na zuri ambalo kimsingi wewe kama mtazamaji utakwenda kufaidika nacho. Tunaye hapa mwanasheria, wakili na mwanasheria kaka yangu Grayson.
Wakili.
Karibu sana katika ofisi zetu za Africa TV. Tunaliangalia swala zima la
Sheria za matumizi ya mitandao ya kijamii.
sheria za matumizi ya mitandao ya kijamii. Imekuwa ni jambo la kawaida kumkuta Mfaume anamtolea shiti mimi au mimi namtolea shiti Mfaume. Kwa kuanzia, sheria inamlinda vipi anayemiliki chombo chake cha mkononi, kwa maana simu janja, katika kuhakikisha kwamba yeye havunji utaratibu wala havunji utaratibu? Karibu tuanzie hapo.
Ukizungumza ni namna gani mtu analindwa na chombo chake cha mawasiliano, mfano simu, kompyuta. Sheria imezuia mtu kufanya wanaita illegal interference. Illegal interference kwa maana gani? Kwamba haiwezekani wewe umiliki simu alafu mtu kwa kutumia knowledge yake au uwezo wake wa mitandao akakuhack. Wana jina fulani sasa hivi wanalitumia vijana wengi kwenye mtandao kwamba ana uwezo wa kuangalia mawasiliano yako.
Mawasiliano yako akafanya udukuzi,
Yes, akafanya udukuzi. Ile ni illegal interference, na sheria imeweka wazi na kuna adhabu yake ipo na kuna faini pia, au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye mtu ambaye anaweza akakudukua, sheria imekataza hii sheria ya cyber illegal interference. Lakini pia kuna namna mtumiaji wa chombo anakitumia vibaya kumwathiri mtu mwingine, ambayo nadhani kitaalamu inaitwa cyberbullying.
cyberbullying,
Ni kitu ambacho sheria imekizuia, kumfanya yani kumuintimidate mtu, yani kumtisha, kumhalasi, kumfanya mtu awe na psychological problem, umemdhalilisha, umemsema ubaya, umemwekea kila aina ya maneno mitandaoni. Sheria imezuia na imetoa adhabu kali sana, na ina adhabu mbili, inaweza ikatoa ikakufunga, lakini at the same time ikakupiga faini, na nadhani faini yake ni kuanzia 3 million au vyote kwa pamoja. Sasa unaweza ukaona wanamtandao wengi au vijana wengi wa kileo hawaelewi kwamba kuna madhara ya kumdhalilisha mtu mtandaoni. Kuna adhabu kali na kuna faini kali sana. Na ukiachana na hiyo, kuna yale matumizi mtu anatumia mitandao ya kijamii kushawishi mambo ya kwenda against the government. Mfano kuna kitu kinaitwa ni criminal syndicate, yani unashawishi watu labda
Kupinga jambo fulani.
kupinga jambo fulani au kutenda uovu.
au kutenda uovu, mfano kama hivyo.
Yes, sheria pia imekataza na imeelekeza na imeprovide pia adhabu kwamba ni namna gani mtu anaweza akashawishi watu kupitia mitandao ya kijamii kukataa maelekezo halali ya serikali au kukataa maelekezo halali ya taasisi ambayo inajulikana kwa mujibu wa sheria. Kwa namna hiyo sheria imeelekeza ni adhabu kali na namna gani unaweza ukawa arrested na ukafikishwa katika vyombo vya usalama na vyombo vya kisheria na ukafungwa, the same time ukapewa faini kubwa. Kwa hiyo ukiacha hizo, kuna hii ya ambayo sasa iko sana kwenye current situation hii ya watu kudhalilishana kwenye mitandao ya kijamii.
Hiyo ndio imeshika nafasi kubwa.
Ina nafasi kubwa sana yenyewe ile. Sasa wameiwekea adhabu kali sana, wameiwekea adhabu kali sana.
Wakati unaangalia hapo na utatuambia adhabu yake, nimkumbushe pia mtazamaji kwamba hii ni Lenzi na tuko na wakili Grayson Mgonja.
Nikisoma yes.
Tunazungumza hapa juu ya swala zima la sheria za matumizi ya mitandao ya kijamii. Wakili ameeleza kwa uzuri sana, ziko sheria ambazo zinaongoza matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa bahati mbaya, watu wengi hawafahamu kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Lakini udhalilishaji kama ambavyo wakili ameuita kwa lugha ya kitaalam cyberbullying umekuwa mkubwa sana ndani ya mitandao ya kijamii. Atatuambia hapa adhabu zake ni zipi, lakini yako madhara pia ambayo Grayson ningependa uyazungumzie Nilikuwa nasoma mahala naangalia takwimu za idadi ya watu ambao wamecommit suicide au wamejiondoa uhai, wamejiua kutokana na tunasema hizo bullying ama udhalilishaji ambao upo ndani ya mitandao ya kijamii. Wakati mwingine unaenda mpaka physical, kwa namna ambavyo mtu ameumbwa. Binadamu wote hatujaumbwa sawa. Kuna mtu kutokana na mwili jinsi ambavyo alivyo, labda ni mweusi sana, unakuta mtu anakuwa attacked ndani ya mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Ungetuambia hapo adhabu yake ni ipi, lakini kwa mazingira kama haya mmoja anajiondoaje katika udhalilishaji kama huu? Karibu.
Of course unapo publish false information, yani maana yake unajua unapoweka taarifa ambayo itamuathiri mtu, maana yake ni taarifa ambayo si ya kweli. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unapo publish, tuchukulie mfano, niliwahi kuona kuna mwanamama mmoja kutoka Zambia, nafikiri alikuwa anakosolewa kuhusu pua lake, kama uliwahi kuexperience kitu kama kile. Yeye alipokea, nadhani aliishi nayo ikawa kama ni indicator, nadhani alipewa tuzo kwa kuweza kukubali,
Kuikubali.
Alikuwa mstahimilivu.
yeye aliweza kuvumilia. Sasa kuna wengine ambao hawawezi kuvumilia.
Sio kila mtu ni mstahimilivu
Yeah, na kuna wengine wamecommit suicide kwa mambo kama haya. Sasa kwa issue kama hiyo ina adhabu. Ukisoma ile kifungu cha 16 cha Cyber Crime Revised Edition ya 2023 wanakuambia ni kifungo cha miaka 3 au faini isiyopungua milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Sasa unaweza ukaona mfano umepewa vyote kwa pamoja, ni mzigo mzito, na Afrika tunaelewa hali zetu za kiuchumi. Leo kufungwa, kuambiwa tu faini ya milioni 5 ni fedha, sio mchezo. Kwa hiyo sasa hii vijana wengi hawana tahadhari nayo. Ndio maana unaweza ukaona mitandao ya kijamii tu mtu anajirekodi, anatupia, amemdhalilisha mtu kwa taarifa ya uongo ambayo inaweza ikaathiri career yake. Ndio maana kuna wakati wasanii walikuwa wakifanyiwa aina fulani ya udhalilishaji. Waziri wa habari wakati ule Nape Nnauye aliwahi kukemea akasema, wakati huyu mtu anatengeneza hii brandi ametumia zaidi ya labda miaka 10 au miaka 5, lakini neno lako moja inakwenda kuharibu brand yake ya miaka 10. Kwa hiyo tujitahidi, na ndio maana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wali amend hizi sheria wakati ule akiwa waziri, na pia hata kujaribu kutengeneza mifumo ya kudhibiti wanahabari angalau awe na elimu ya kuanzia diploma. Hii ni inatengeneza ile credibility kwa wanahabari kwamba kitu ambacho wanakiweka basi kionekane. Yes. Kwa hiyo kwa hii adhabu yake kama nilivyokwisha sema, ni kifungo cha miaka 3 au faini isiyopungua milioni 5 au vyote kwa pamoja. Hiyo ni kufanya hiyo intimidate, kupublish taarifa ambayo si ya kweli, kumdhalilisha mtu, kumfanyia humiliation, kudistract mind yake, yani umemfanya sasa huyu mtu aogope hata kutembea kwamba watu watanionaje.
kutokana na yale ambayo wewe unayaandika kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, na kuna hii siku hizi vijana wanatumia ni AI, artificial, wanaweza wakamuedit mtu yani
Artificial intelligence, akili.
Vyovyote anavyotaka.
vyovyote anavyotaka, alafu wakampublish kwamba ni fulani. Sasa ile
Hapo mimi kidogo na swali Mgonja. Tunadhibiti vipi hilo? Kwa sababu unaweza ukaiona clip mtandaoni na tembea, lakini ukaja kugundua sio ya uhalisia, imetengenezwa na artificial intelligence. Maanake kwa clip kama hizo, bahati mbaya sana watu wameenda mbali, imeshakuwa kuna mpaka clip imetengenezwa na akili unde, picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, kwa kesi kama hiyo, sheria inaadhibu vipi? Kwa sababu hichi kitu hakijatengenezwa na mtu kusema ametengeneza kawaida, bali ni ametumia teknolojia ya akili unde.
of course bado hatujatengeneza mfumo wa kudhibiti hii artificial intelligence, lakini kimsingi kwa kupitia sheria ya marekebisho ya 2023 serikali imejitahidi kutengeneza baadhi ya sheria ili kudhibiti ile mifumo, kwa sababu tukubali kwenda mbele kurudi nyuma, tayari teknolojia imekuwa na hauwezi ukaidhibiti teknolojia kwa teknolojia. Kwa hiyo unatakiwa uidhibiti teknolojia kwa sheria ambazo ni sheria kali za kudhibiti, na ndio maana unaona sasa hivi hata kuna watu wakipokea zile klipu wanaziingiza kwenye mifumo yao fulani hivi kuangalia ina uhalisia au ni ya kweli
Ni ya kweli ama ni ya
Maana
au si ya kweli.
mtandao?
anaikagua kwanza.
Yes, anaikagua kabla ya kuipost. Sasa kwa hiyo maana yake ili uweze kudhibiti mfaume zile clip kwamba zisiende, ni lazima wanataaluma, wanahabari kama nyie pia mpate taaluma ya kuweza kudetermine kwamba Hii habari inakwenda ni ya kweli ama si ya kweli. Sasa nyie ni wanataaluma, mnalindwa na mnasimamiwa na sheria. Sasa kuna hawa ambao si wanataaluma ambao yeye akiipata, yes,
Kila anachoona kimetoka kwako anaamini.
akipata na share, akipata na share. Sasa ile itadhibitiwa na hii sheria ya cyber crime ambayo kimsingi ukiona hapa haina umaarufu sana, lakini siku ikikukuta ndio utajua kwamba yeah.
Ndio utaijua.
Wanasema polisi wao ukiwaona kama vile hawana kazi, hawana kazi hivi.
Kama washikaji kama hawana kazi, lakini ingia kwenye 18 zao.
Tenda kosa utajua kama hawana kazi.
Mimi niunganishe hapo, Mfaume ameelezea kwa namna ambavyo unaweza ukatengenezewa picha sio halisi. Mimi tuende kwenye picha halisi. Nikichukua picha ya Mfaume bila idhini yake yeye mwenyewe kunipa, nikaitumia, it's either utaniambia kwa matumizi mazuri tu, labda nimemuishi birthday, lakini Mfaume akaamua ile kuitumia kama sehemu ya kuniadhibu nayo, sawa, kwa matumizi mazuri au mabaya, sheria inasemaje kutumia picha ya mtu pasipo idhini yake?
Of course sheria pia imezuia yani kupublish picha ya mtu hata kama unamuishi birthday party, ni lazima pia kuwe kuna consent yake.
Ndugu yangu Ayubu, nadhani tumefika tamati.
Mimi kiukweli nimefaidika bro, shukran sana.
Asante sana,
Nimefurahi sana, hususan upo kuna kitu kikubwa umeniongezea leo kwa wale wasema chochote ma MC, ambacho unaona kimekuwa ni faida kubwa sana kwangu. Kwa hiyo Mungu atakulipa kwa hilo. Endelea kufanya kazi nzuri ambayo unaifanya kila siku.
asante sana, asante sana.
Mfaume, mimi nikushukuru na wewe. Ilikuwa ni siku nzuri, Lenzi imemulika kile ambacho kimenipa faida binafsi mbali na watazamaji wetu.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia pale awali tulipoanza mpaka hivi sasa ambako tunatamatisha Darubini kwa siku ya leo ndani ya Lenzi. Ayubu Mgema, Grayson Mgonja, langu jina ni Ali Mfaume, mpaka wakati mwingine.